Bana, karibu sana mtazamaji wa Cawabe Media, tuendelee kuzungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Wahenga wanasema kisasi ni haki. Simba mdomoni mwa Azam FC, nusu fainali Mapinduzi Cup. Steve Barker asema hajafurahishwa na kilichotokea. Ni nini malengo ya Steve Barker? Karibu tuzungumze na mzee Malinyi. Simba usajili wa ufunga na wachezaji mbalimbali. Mzee wangu Malinyi, mwenyekiti wa tawi hapa Temeke, upo vizuri?
Tawi la Simba Chui Temeke.
Heshima yako bwana.
Marahaba, habari za kwako?
Bwana, mimi nipo vizuri, mambo yanasonga.
Safi, habari za mwaka mpya?
Mungu ni mwema.
Umepanga mikakati gani mwaka huu mpya? Maana najua msimu uliopita unajua ikifika mwezi wa 12 yale malengo yako yote uliyoyapanga kama hayakutimia unajipanga tena mwaka mpya. Wewe umejipangaje bwana?
Bwana, hiyo ni kazi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tuone atanijalia nini ili mambo yaweze kutimia. Yeye ndiye ambaye anafungua riziki. Bwana, tuanzie na ile mzee wangu Malinyi. Alkisasi ni haki. Simba mdomoni mwa Azam FC, nusu fainali Mapinduzi Cup. Wewe unazungumziaje?
Mimi nauchukulia mchezo wa Azam kama wa kawaida tu. Unajua shida watu wanashindwa kuelewa. Azam akiifunga Simba ni kama bahati mbaya tu. Kama bahati mbaya. Simba ni kubwa Afrika. Hata wafanye nini, Simba ni kubwa Afrika. Simba tuweze kuogopa Azam. Kwa sababu mchezo wa dakika 90, maneno aliyosema Pele, mfalme wa soka marehemu Pele, kwamba mpira ni dakika 90, mpira unadunda. Lolote unaweza, mpira unaweza kudundia kokote kule. Ndio kama kile cha Azam siku ile mpira ulidundia kwetu akapata goli mbili. Lakini safari na imani kabisa mpira unakwenda kudundiwa kwake. Kwa sababu kwanza tuna kocha mpya. Sawa. Pili, kutoka kuna maingizo mapya ambayo yako kwenye majaribio. Mimi nafikiri kabisa hatapata tena nafasi kama ile.
Unafikiri huu mchezo dhidi ya Azam ni mchezo wa kujaribisha jaribisha wachezaji kama ilivyotokea kwa Fufuni, Mwembe Makumbi? Unafikiri huu mchezo si utakuwa unahitaji full squad ili kwenda kumwangamiza Azam FC?
Itategemea mipango ya kocha ikoje. Kwa sababu kocha hapa anataka kuingiza watu kwenye dirisha dogo. Sasa hatuwezi kumpangia yeye, atakavyopanga yeye sisi mashabiki tutasupport, haina shida.
Mzee Malinyi, inaonekana ni kama kocha Steve Barker hajafurahishwa na performance ya wachezaji mara baada ya kutamatika hata kwenye mchezo wa jana amezungumza hilo.
Sawa, makocha wote wakubwa mchezo ukichezwa siku zote tumewaona hata akina mzee Alex Ferguson, tumewaona akina Arrigo Sacchi, tumewaona akina mzee Maldini, tumewaona akina Beckenbauer, sawa sawa. Tumewaona akina Scolari. Siku zote hata wakishinda walikuwa na timu kama akina Ronaldo, lakini leo mpira ukiisha anakuambia hakulizishwa. Anasema hakulizishwa. Kocha yote mkubwa lazima akwambie hivyo hakulizishwa, kwa sababu anapozungumza vile ili kuleta matumaini ya kuongeza nguvu zaidi mchezo ujao. Lakini kama atasema nimeridhishwa, maana yake hatakuwa na ongezeko la kuiboresha timu mchezo ujao. Unaelewa? Ndio makocha yote duniani huwa hivyo.
Tuangalie namna ambavyo hili kombe la Mapinduzi inaonekana pia ni ngumu kuchukua kwenu kwa sababu Young Africans yumo pia kwenye ile kombe.
Hakuna ugumu. Hakuna ugumu kwa sababu Yanga kombe la Mapinduzi ya kupangiwa Yanga wala Azam. Yeyote anaweza kachukua. Kwa hiyo mkisema ngumu mtakuwa mnakosea. Kwani kwa Yanga rahisi kisha chukua kombe mkasema rahisi kwake? Tusubiri mpaka mwisho wa michezo itakapokwisha ndio tujue nani kachukua kombe. Hakuna rahisi kombe hili, tumekwenda kushindana. Timu pale zimekwenda kushindana. Hata huyo Fuoni angeweza kuchukua. Sawa, kwa sababu alikuja kushindana. Kwa hiyo hakuna rahisi. Msirahisishe vitu namna hiyo. Na waomba sana waandishi wa habari na wachambuzi, msiwe mnapenda kurahisisha vitu na ule mpira. Tumekwenda kule kushindana, tusubiri mpaka mashindano yatakapofika mwisho.
Kwa namna ambavyo kikosi cha Azam unavyokimulika, Azam hawataki masiara. Ukiangalia kikosi chao ni full squad, wachezaji wote wakubwa hapo pale. Kwa hiyo ukileta masiara pengine itakuwa ni tunazungumza mabaya pia kwa Steve Barker, kwa sababu Simba tumeona hizi mechi mbili kila mchezaji anapata nafasi. Pengine sasa wewe kwa namna ambavyo unamulika, ni kipi ambacho unamwambia Steve Barker kulingana na uzito wa mechi kama Azam?
Mimi nafikiri kwa sababu Steve Barker amekuja, amejua Simba tuna uhaba wa vikombe. Tumemwambia tunataka vikombe na Steve Barker ni kocha mkubwa. Mimi na imani kabisa mechi na Azam Alhamisi, kwa sababu full squad yote itakuwa tayari, hata timu ya taifa wamesharudi. Wakina Kibu tayari watakuwa na nguvu za kutosha kwa sababu hawakutumika kule. Ati kitakachomkuta Azam asije kalalamika. Maka huo akifungwa huo ulalamika. Kitakacho nakwambiaje? Kuna watu wakina Steve, wakina Kibu Denis hawakucheza, kuna kina Morris.
Kina Morris.
Kwa hiyo wanarudi na nguvu nyingi na nguvu za kutosha. Wamechukua maujuzi ya kwa makocha wa timu ya taifa na wanakuja kuchukua maujuzi ya Steve Barker. Kitakachomkuta Azam asije akalalamika. Mwamuzi tu tunamuomba mwamuzi aende akacheze sheria 17 za mpira. Sio mtu anaguswa anadondoka unampa kadi nyekundu mtu. Hatutaki vitu hivyo. Waamuzi ndio huwa wanaharibu michezo.
Kwa kulingana na kukosa ama kuwa na uhaba wa vikombe, ni wazi ili kombe mnalihitaji ili kutuliza pressure kwenye timu.
Kama tulivyokuambia msimu wa 2026 tunataka vikombe. Huu ni msimu wa vikombe. Ndio maana unakuta tunabadilisha, tumemuondoa kocha, tumeleta kocha mwingine na tunataka kufanya maingizo, maboresho fulani fulani hapa kwenye dirisha dogo. Ili tunavyotaka vikombe. Sio hichi, tunataka cha Afrika.
Kwa hiyo pengine hata mkikosa ili kombe pressure itakuwa kubwa kwa Steve Barker. Ama mapinduzi hayakuwa kwenye malengo yenu.
Hakuna pressure, hakuna pressure. Tukikosa kombe tutajua ni moja ya mchezo, ni moja ya matokeo yametokea, tutajipanga na michezo mingine ya ligi kuu na klabu bingwa.
Tuangalie wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi kwenye namna ambavyo mashindano yalikuwa yanaendelea. Mumeona Awesu Awesu, Semfuko Abdalla katikati ya uwanja, wakina Ladack Chasambi. Wewe kwako unazungumziaje hawa vijana ambao walikuwa wapati nafasi lakini Steve Barker amekuja kwenye mashindano ya Mapinduzi Cup amepata nafasi? Unazungumziaje performance za wachezaji?
Performance yao ni nzuri. Mwalimu kama mwalimu anajaribu kuangalia kwa wachezaji ambao walikuwa hawapati namba. Kwa nini hawapati namba? Yeye atakuangalia ili kama atataka kufumua kikosi, wengine waende kwa mkopo au wengine wavunjiwe mikataba yao ili aweze kuingiza maingizo mapya. Lazima awachezeshe wachezaji wote awaone, kwa sababu unaweza kumwacha mchezaji pengine angeweza kukusaidia baadaye. Nafikiri huo ndio mtazamo wake zaidi wa mbele zaidi.
Wewe kwako performance umezionaje?
Ni nzuri, sio mbaya, ni nzuri, ni nzuri. Sasa unaweza kukuta pengine kocha akataka, maana kuna nzuri na nzuri zaidi, kama vile unavyoandikiwa good na excellent ni vitu tofauti hivyo. Rudi.
Wakina Idi Nado.
Nasema hivi, wache warudi na sisi tunarudi, tutakutana hapa Unguja. Kocha Steve Barker kaka. Kocha katili anakwenda kufanya mambo katili. Na pale tunakwenda kumwambia Azam kutufunga sisi basi. Na huyo mwenzie naye huyo mwenzie huyo mcheza comedy naye basi.
Mnamtamani pia?
Aje finali.
Ama mngependa mkutane finali?
Ndio tunamtaka sana finali sisi.
Kombe la Mapinduzi.
Tunamtaka finali. Tunamtaka finali.
Sije mkakimbia mmoja wapo akakimbia hapa akajiangusha.
Sisi hatuwezi kuikimbia Yanga hata siku moja. Simba haiwezi kuikimbia Yanga hata siku moja.
Naweza mkajiangusha
Nasema hivi, Simba haiwezi kuikimbia Yanga hata siku moja. Tunaikimbia kwa kitu gani? Huko kubeba beba na marefali. Huo ushindi wa viela hela.
Kwa mnamwambia kwamba mnamtaka kwenye Mapinduzi Cup.
Tunamtaka sana. Tunamtaka mapema kabla ya mwezi wa tatu. Tunamtaka mapema kabla ya mwezi wa tatu.
Uanze naye mwezi huu Januari.
Ili tuanze mwaka mpya.
Na ukiangalia historia si nzuri sana kwa upande wa Yanga mnapokutana na Mapinduzi. Umemgaragaza sana kwa.
Ndio nasema hivi, tunamtaka 26 tukaanza kufungua ukurasa mpya. Maka mwanzoni mwa mwaka tunakwenda kufungua ukurasa mpya. Ila asije akajishotisha akakimbia.
Sio ukakimbia wewe mtu wangu.
Nasema hivi, Makata kabona nimempiga Azam, anaweza akajishotisha yeye akakimbia. Akanikimbia.
Atakapoona umemfunga Azam anaweza
Ila anataka yale maneno yaendelee. Maka ajua akifungwa pale kitu kitakuwa kimeshuka.
Na wewe ukifungwa
Ile ya kutamba nimekufunga miezi 6 sio ngapi itakuwa imeshapotea.
na wewe uone kama ukifungwa na Azam utaonekana umemkimbia Young Africans. Uone na wewe ukifungwa na Azam utaonekana umemkimbia Yanga.
Bahati mbaya. Nimekwambia Azam kwangu mimi kama bahati mbaya tu ndugu yangu. Kama mtu umekuta Azam kunifunga mimi kama vile mtu kakuta dodo kwenye mwarobaini. Kama mtu kakuta dodo kwenye mwarobaini.
Kwa hiyo mnaanza na Mapinduzi na vikombe vingine vinafuata.
Tunavirudisha vikombe vyetu mwaka huu.
Tuangalie namna sasa ambavyo usajili ambavyo Simba unaendelea. Kumekuwa kimya sana. Zinazungumzwa pia kuhusiana na usajili wa Clatous Chota Chama kurejea kikosini, na hata Ahmed Ally amekiri kwamba hizo taarifa na wao wanaziona. Lakini Idris Diomande kutokea Singida Black Stars, hawa wachezaji ambao wanazungumzwa mzee Malinyi, kwako unaona ni wachezaji sahihi wakitoa Simba?
Mimi kwa mtazamo wangu kama Chama anarudishwa, pengine tu yeye kama kaomba radhi kutaka kujirudishia heshima yake. Sawa sawa, na kwa sababu Chama alishawahi kufanya makubwa ndani ya klabu ya Simba. Japo alitukosea kutembea na mkataba wa Yanga miaka miwili na kuleta mambo ya filigisu filigisu, lakini kwa sababu shetani alikuwa anamshawishi. Shetani alikuwa anamshawishi shetani. Sawa? Kwa hiyo akaruburuka na shetani. Tunaweza tukamrudisha tu kwa sababu pengine ili akiondoka Tanzania Aondoke na timu yake ambayo iliyompa heshima kubwa. Sawa, na aliyoifanyia makubwa, sio mbaya. Lakini mimi nafikiri Simba hawawezi kumsajili Chama eti kwamba Chama sasa awe kama tegemeo lile. Chama tunaifunga AS Vita, tunawafunga Nkana Devils. Hapana, pengine kumrudishia tu heshima. Mimi nafikiri Simba italeta wachezaji wengine wazuri zaidi ili kuweza kuisaidia Simba.
Kina nani? Sababu mnaonekana mpo kimya.
Sawa, tuko kimya. Mimi nafikiri tusiingilie majukumu ya kamati ya usajili.
Siingilie tena.
Tusiingilie majukumu ya kamati ya usajili.
Lakini majina yanayotajwa mnayaona.
Mimi hayo yametajwa. Kamati ya usajili wamezungumza hicho kitu. Mitandao ndio inaongea. Hiyo ni mitandao inayoongea. Hajawahi kusimama hata siku moja kiongozi wa bodi au bodi ya wakurugenzi au msemaji wa klabu ya Simba kusema fulani tumemsajili. Hizi ni tetesi tetesi. Tetesi tetesi zinazozungumzwa kwenye mitandao. Mimi nafikiri tuziache. Tetesi za mitandao tuziache. Litakapokuwa limekamilika, mimi nafikiri uongozi wa klabu ya Simba watamwambia msemaji awe hadharani, watatangaza wachezaji. Haina shida. Wakati ukifika tusubiri muda.
Msubiri muda.
Tusubiri muda tu. Watu wasio na pressure, tusubiri muda.
Kwani wewe unadhani kikosi chako kinahitaji maboresho makubwa?
Maboresho yapo. Maboresho yapo kama unavyoona. Magolikipa wote wameumia, ambao wategemezi, golikipa namba 1, golikipa namba 2 wameumia. Tumebakia tu na Hussein Abel na tuna maboresho ya kupata beki wa katikati libero. Tunataka tufanye maboresho ya kupata beki namba 3 wa kumsaidia Mligo aje beki mwenye experience. Tunataka tupate hold midfield sawa sawa, na tunataka tupate namba 9 ambaye kutufungia magoli, ambaye akipata mpira miwili moja lazima.
Kwani si wapo watatu pale Maseka mzee wangu Malinyi?
Wako watatu sawa, lakini bado inaonekana hawatoshi.
Kwa ukata mmoja pale.
Inaonekana bado hawatoshi.
Wewe pale unamkata nani sasa?
Nasema hivi, wao kamati ya usajili ndio watajua nani kumkata kutokana na mapendekezo ya kocha. Hilo sasa ni jukumu la kocha.
Kwa wewe sasa mzee wangu Malinyi unapoangalia. Nani kafeli pale?
Mimi nikiingia nitakuwa nimekosea kwa sababu wote waliokuwa pale watatu, sawa, wote waliokuwa pale watatu wameshindwa kutimiza majukumu yao kwa sababu wanapata nafasi nyingi lakini wanashindwa kufunga. Hata kocha atakayekuwa mwamuzi wa kusema nani akatwe nani abaki.
Yanga wanashusha vyuma tu, hataki masiara.
Vyuma wakina nani? Huyo mchezaji nalo wamchukua ile wa Singida nani yule?
Maarufu Chakei. Damalo.
Chakei na Damalo. Kama angefanya Simba lile leo hapa tungekuwa tunaongea hapa kwenye magazeti,
Tulikuwa
kwenye mitandao, Simba anachukua mabomu, Simba hivi, lakini kafanya Yanga hakuna kinachozungumzwa, kimya kabisa. Vibaraka wa Yanga wote waandishi na vibaraka wa Yanga wote waandishi vibaraka wa Yanga, wachambuzi vibaraka wa Yanga wamenyamaza hili. Lakini ingekuwa ile amefanya Simba kumchukua Damalo na Chakei, ungesikia huo usajili kila siku, ingekuwa ni midahalo kila siku kwenye vyombo vya habari.
kama ilivyotokea
Lakini leo kachukua Yanga kwa kimya kabisa, usajili mzuri. Sasa sisi tunasema hivi, wao waisifie Yanga yao, wao wasifie usajili wa Yanga, sisi hatuna shida.
Melamba dume.
Mimi nafikiri usajili unaokuja utakuwa ni mkubwa zaidi na utaleta mafanikio, kwa sababu tunataka kuingia, tunataka kwenda robo.
Babu. Robo wapi? Mashindano gani?
Tunataka kwenda robo klabu bingwa. Hizi mechi nne piga huo. Tunazitaka hizi mechi nne.
Mnataka muingie robo klabu bingwa
Nasema hivi, hizi mechi nne haitakuwa kwamba eti pengine sijui wanasema tumekwenda kwa nini, wanasema
kwa kubahatisha.
sio kubahatisha, wanasema ile, wanasema nini, maajabu. Hatuendi kufanya maajabu, tunakwenda kufanya kitu ambacho chenye usahihi na tunachokielewa. Hakuna maajabu. Tunakwenda kufanya kitu ambacho yani tumezamiria kwenda kufanya hicho kitu na watu hawataamini.
Bwana mzee wangu Malinyi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.